Haya majengo tulidhani huwa ni kwenye shule za private, lakini sasa hivi ni shule ya kata. Shukurani ambazo hazina kifani. Tunashukuru watoto wamepumzika sasa, wanatembea, anayetembea labda umbali zaidi ni kilomita 3.
Ni mwaka mmoja tu tangu shule hii ya amali ya Katerero iliyopo wilaya ya Bukoba Vijijini ilipoanzishwa, lakini mpaka hivi sasa shule hii imefanikiwa kutoa elimu kwa wanafunzi 500. Huu ni utekelezaji wa sera ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kila mkoa unakuwa na shule ya amali inayotoa elimu ya sayansi na ufundi, elimu ambayo inawaandaa vijana kuwa na maarifa na ujuzi wa ufundi ili kuwaandaa kwenda kupambana katika soko la ajira na kujiajiri wenyewe.
Of course changamoto za ajira sasa hivi ni nyingi sana. So kwa masomo haya ya amali, especially somo la biashara, wanaweza kujikwamua kwa namna moja au nyingine. Akishafika form 4, kupitia hii form 1, form 2, form 3, form 4, anakuwa ameshapitia project nyingi za kufanya ambazo zinaweza kumuonyesha yeye nini anachotakiwa afanye kutokana na mazingira ambayo yapo yanayomzunguka. Na pia wanasoma animal health, wanasoma agriculture. Hizo animal health, agriculture, vyote mwisho wa siku inabidi wapate faida. Hatuwezi kufanya mifugo bila faida na hatuwezi kufanya kilimo bila faida. Kwa hiyo kutokana na haya masomo ya amali ambayo yanapatikana hapa kwetu, kwa namna moja au nyingine wanaweza kujikwamua kiuchumi bila kutegemea kuajiriwa.
Ni milioni 584 zilizowezeshwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuijenga shule hii ya amali ya Katerero.
Mimi kwanza nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na waandamizi viongozi, kwa sababu eneo hili kutoka shule iliyokuwepo kuna umbali mpaka kilomita 5 hadi 7 ambazo ni kwamba wanafunzi wamekuwa wakihangaika sana, ikiwa ni wengine kuacha shule. Lakini changamoto kubwa imekuwa ikiwakuta watoto wa kike, wamekuwa wakikutana na changamoto hata ya kupewa lifti na kuolewa na masuala mbalimbali pamoja na uchovu. Kwa hiyo shule hii imekuwa kama mkombozi, lakini zaidi zaidi ni shule ya pekee, shule ya ufundi. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi kama mtumishi moja, kwa taaluma yangu lazima nilitazame kwa jicho la pekee kwamba Mheshimiwa Rais amewajali sana watu wa Bukoba, kata Katerero, kwenye vijiji vifuatavyo ambavyo ni Mlaya pamoja na Kyema pamoja na wananchi wote kwa ujumla, sababu hii shule ina umuhimu mkubwa sana mpaka leo.
Da, hii Mheshimiwa Rais kaona mbali. Ameona mbali sana kwa sababu ndicho kitu ambacho tulikuwa tunakikosa kwenye elimu yetu. Unapoleta elimu kwa vitendo, maana yake hata yule anayemaliza kidato cha 4 hapa anatoka akiwa ni mtu ambaye anajitegemea. Atatoka hapa anajua kufuga, atatoka hapa anajua kompyuta, atatoka hapa anajua kilimo. Kwa hiyo sio mtu tena huyu wa kudangadanga mitaani. Akitoka hapa anakwenda kusimama yeye kama yeye na maisha yanaendelea kuwa mazuri kwake.
Cha kwanza kabisa ni shukrani kwa sababu amejua shida za watu wengi, wa watu tunaotokea ukanda huu tutafaidika sana kwa sababu kwanza kutuletea shule karibu, na ukizingatia tulikuwa tunatembea mwendo mrefu kutoka nyumbani kwenda shuleni, lakini sasa hivi tumerahisishiwa, tunakuja hapa shuleni na tunapata mafunzo yaliyo bora na changamoto nyingine mbalimbali tunaziepuka.
Tunamwahidi Daktari Samia Suluhu Hassan kusoma kwa bidii ili kuendeleza nchi yetu Tanzania.
Tupo kazini na mama, kazi na maendeleo.
Tupo kazini na mama, kazi na maendeleo.
Kazi na maendeleo.
Kazi na maendeleo.
Mama kazini, kazi na maendeleo.